Spika wa bunge aliyeandamana na Bi Ida Odinga kwenye ufunguzi wa kanisa jipya la Kianglikana huko Emuhaya amesema kwamba wakimbizi walioathirika na ghasia za baada ya uchaguzi mkuu uliopita wanayo haki ya kuishi popote humu nchini kwa mujibu wa katiba ya Kenya, na kuitaka serikali kuitumia mikoa yote minane kuwatafutia ardhi ya kuanza maisha mapya.
Tununue shamba kila mkoa, so that now we sit down and say we want to settle these IDPs, but we want to settle them on parcels of land purchased in all regions of Kenya.
Alisema kwamba sio haki kwa jamii yote kudai kwamba ardhi iliyotambuliwa na serikali haiwezi kutumika kuwapa makao wakimbizi hao, akisisitiza kwamba Kenya ni ya Wakenya wote na sharti mwafaka ufikiwe.
Hakuna mahali watalalamika ati tumeletewa watu na sisi tuko na waathiriwa wengine, kwa sababu tutakuwa tunawapeleka wapi? Kila mahali.
Waziri Esther Murugi wa miradi maalum ameunga mkono mawazo hayo, akisema kwamba wizara yake inayo ratiba iliyowekwa kuwapa makao wakimbizi.
We would not want to exceed September because we don't want the country to go into a campaign mood when we have IDPs still in the camps.
Hata hivyo, Waziri Murugi amesema serikali haitakubali kuhadaiwa na walaghai wanaotumia suala la wakimbizi kujitafutia makao.
I'm working on the database that I found in the ministry, which was 6,973. But we are saying we think a third of those may not be genuine.
Suala la ardhi kwa wakimbizi hao limezua utata katika siku za hivi majuzi baada ya wenyeji huko Kitale kukataa kuwakubali wakimbizi kutoka kambi ya Nakuru, huku baadhi ya wanasiasa wakisisitiza sharti wakimbizi wa ghasia warejee walikotoka. Frank Otieno, KTN Leo.